Ya amali tunayatekeleza. Alitoa agizo Rais wetu mpendwa, tushikamane wote kufanikisha hili. Mafunzo ya amali tunayatekeleza.
Ni agizo la Rais alilolitoa tarehe 6 Aprili 2021 tuiboreshe mitaala yetu ili iweze kuwajengea ujuzi watoto wa Kitanzania. Wizara ya Elimu kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa elimu walikaa na kuboresha mitaala hiyo na utekelezaji wake umeshaanza. Watanzania tupokee maboresho hayo.
Mafunzo ya amali tunayatekeleza. Alitoa agizo Rais wetu mpendwa, tushikamane wote kufanikisha hili. Mafunzo ya amali tunayatekeleza.
Tunaomba wazazi, mtoto afikishapo umri wa miaka 5 apelekwe shule aanze darasa la awali, na yule wa miaka 6 apelekwe shule aanze darasa la kwanza. Elimu hii ya msingi itakuwa ni ya miaka 6 tu. Mwanafunzi akimaliza darasa la 6 ataendelea na elimu yake ya sekondari. Katika elimu ya sekondari, mwanafunzi akishirikiana na mwalimu pamoja na mzazi wake watamsaidia kuchagua mkondo wa kujiunga, kama ni amali au mkondo wa jumla. Uchaguzi wa mkondo utategemeana na uwezo alionao mwanafunzi na malengo yake katika maisha yake ya baadaye.
Mafunzo ya amali tunayatekeleza. Alitoa agizo Rais wetu mpendwa, tushikamane wote kufanikisha hili. Mafunzo ya amali tunayatekeleza.
Wazazi, msiwalazimishe watoto wenu kusoma vitu ambavyo mnavitaka nyie. Tunaomba muwape nafasi ya kuchagua nini wasome kulingana na malengo yao katika maisha. Mkondo wa amali una fani zifuatazo: uhandisi, ukarimu na utalii, kilimo na ufugaji, sanaa na maonesho, michezo, tehama na ushonaji. Mwanafunzi wa mkondo wa amali amalizapo kidato cha 4 atakuwa na ujuzi wa kuweza kujiajiri au kuajiliwa. Hivyo tutakuwa tumepunguza tatizo la ajira nchini Tanzania.
Mafunzo ya amali tunayatekeleza. Alitoa agizo Rais wetu mpendwa, tushikamane wote kufanikisha hili. Mafunzo ya amali tunayatekeleza.
Mwisho, tunamshukuru Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake thabiti. Pia kupitia serikali yake kutoa kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya ukarabati na ununuzi wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia kwenye shule zenye mkondo wa amali. Vile vile ametoa nafasi 3633 za ajira kwa walimu wa biashara pamoja na walimu wa mkondo wa amali. Pia shukrani zetu za dhati zimfikie Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda pamoja na makatibu wakuu Profesa Nombo na Dr. Mahela. Bila kumsahau Kamishna wa Elimu Dr. Mutahabwa na wakurugenzi wote walioko Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kusimamia maelekezo ya Rais na kufanya mageuzi katika sekta ya elimu nchini Tanzania.
Mafunzo ya amali tunayatekeleza. Alitoa agizo Rais wetu mpendwa.